Mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive interview ambayo tunafanya na mmoja kati ya ma MC wakubwa kabisa nchini Tanzania ambao mimi binafsi najua historia yake kidogo, lakini ningependa kushare na wewe uweze kufahamu. MC Mwangata, hivi usingekuwa MC ungekuwa nani? Swali langu la kwanza kabisa.
Mimi nisingekuwa MC, ningekuwa mtangazaji. Kati ya kazi ambazo nilikuwa nazipenda nikiwa mdogo ni utangazaji. Na nilikuwa natembea hadi kwenye majalala kutafuta magazeti yale yaliyochoka, nakaa nasoma taarifa ya habari. Yani wale watangazaji wa zamani wale ndio nilikuwa nakaa nasema hii ni taarifa ya habari kutoka Radio Tanzania, msomaji wako ni John Mwangata. Kwa nilikuwa napenda sana kazi ya utangazaji.
Nataka nifahamu maisha yako. Je, ulianza kuishi mjini, ulizaliwa kijijini, ilikuwaje yani mpaka ukaja ukajikuta huko mjini sasa?
Okay, mimi sijazaliwa mjini wala sijazaliwa hapa Dodoma. Mimi mzee wangu historia alikuwa ni station master. Alikuwa na hamahama sana. Na nilizaliwa kwenye kijiji kimoja kinaitwa Mahene, Mwanza. Mahene kwa Sukuma kule. Lakini tukahama Mahene, tukahamia sehemu moja inaitwa Ugala River, njia ya kwenda Mpanda. Tukakaa kidogo pale, tukahama tena, tukahamia tena station nyingine inaitwa Nyahua, Tabora. Tukahama tena, tukahamia hapa Zuzu Dodoma. Hapa ndio nilipoanza kusoma darasa la kwanza mwaka 1980 mpaka darasa la sita. Tukahama tena, nikahamia tena Malongwe Tabora. Tukahama tena, tukahamia Tabora mjini. Kwa hiyo nimehama hama sana, lakini mwisho wa siku nilipomaliza kidato cha nne nikaja chuo kusoma Dodoma, na ndipo yalipoanza maisha yangu hapa Dodoma mwaka 92.
Moja ya vitu ambavyo nimewahi kuvifahamu kutoka kwako, ulioa katika umri mdogo sana. Hebu naomba unipe uzoefu, faida ya kuoa wakati una umri mdogo, na labda kama ungechelewa kuoa ungepata hasara gani?
Sikuwa kijana mdogo sana, nimeona miaka 27 ni mtu mzima. Sawa? Mpaka sasa hivi ndoa yangu na miaka 20. Sawa? Kwa hiyo kinachofanya kwanza, faida ya kuoa mapema na kuzaa mapema, unakuwa na nguvu ya kuwatunza watoto wako. Mimi watoto wangu ukiangalia ni kama vile wadogo zako. Sio, umenielewa? Miaka mingi imepita. Kwa hiyo unapochelewa kuoa unajikuta unaona miaka 35. Just imagine. Una delay delay unapata mtoto na miaka 37. Anakuja kuanza darasa la kwanza na miaka 42. Anamaliza darasa la saba na miaka 50. Anaanza kidato cha kwanza na miaka 53. Sio, umenielewa? Kwa mpaka akamalize umeshatoeli. Na sisi ambao ni wajasiriamali tunatafuta hela kwa nguvu zetu, tofauti na mwajiriwa. Lakini unapokuwa na nguvu unaweza kuwasomesha watoto vizuri. Kwa hiyo ni vema kuoa mapema, lengo ni makusudi uwe na nguvu ya kuwatunza watoto.
Katika kipindi chako cha ndoa yako umesema ina umri wa miaka mingapi sasa hivi?
20.
Ni jambo gani kubwa ambalo uliwahi kupitia katika ndoa yako na ukahisi sasa kuna wakati hata ndoa iliweza kuteteleka ikaingiliwa na familia na maneno yakawa mengi, unahisi mpaka ukataka kumpoteza mke wako? Ni jambo gani ambalo liliwahi kutokea?
Sisemi uongo, nasema kutoka kwenye dhamira ya moyo wangu. Toka nimeanza kuishi na yule bibie, hakuna siku ambayo mimi nilijuta nikasema ndoa ni mbaya. Toka nimeanza kuishi naye nahisi kila siku ndoa ni paradiso ndogo. Na ndio maana ukiangalia afya yangu wakati naoa, sawa, na afya yangu wakati huu, afya ya mke wangu wakati namuoa na afya ya mke wangu wakati huu, tuko tofauti kabisa. Na hata mazingira tunayoishi, maisha tunayoishi yako tofauti na ndoa nyingi sana. Sisi tunahesabiana kama mtu na rafiki yake, mtu na kaka yake, mtu na dada yake. Yaani tumekuwa marafiki kupita maelezo. Ni nadra sana kwa siku kuona tujaongozana. Tunapenda kuongozana na hayo ndio maisha. Kwa hiyo sijawahi kupitia kwenye magumu. Misuguano midogo midogo sana ipo, kwa sababu hakuna tambalale sehemu yote, lakini hakuna siku ambayo nilijuta kwenye maisha yangu kwamba ndoa. Mara nyingi naona kwamba kwangu ndoa ni paradiso ndogo.
Nimekuuliza hilo kwa sababu umeongoza sherehe nyingi sana. Nafikiri inaweza zikafika hata 5,000 au 10,000 kwa sasa hivi.
Yes.
Moja kati ya sherehe nyingi mimi naamini umeongoza za vijana, lakini ndoa nyingi zikaenda zimevunjika. Unadhani kwa nini ndoa nyingi za vijana sasa hivi zinavunjika tofauti na watu wenye umri kama nyinyi ambao mlioa kipindi cha nyuma kidogo?
Ndoa nyingi za vijana zinavunjika kwa sababu ya machaguo. Vijana wengi wa sasa, kwanza wengi, kwa mfano nikiwa mabinti, nimegundua kitu kimoja, unapoongea na mabinti wengi wanatamani kuolewa ili avae shela, apate zawadi na michango, aoneshe Instagram ameolewa, watu wajue kwamba ameolewa, lakini anakuwa hajajiandaa kwa ajili ya ndoa. Na vijana wengi wanaoa kwa ajili ya mashinikizo. Anampata binti, binti anampenda, kwa sababu anampenda, binti anaambia bwana, mimi bila kujitambulisha kwenu, mimi sitaki.
Asema sasa kwa sababu binti namtaka, jamaa anakwenda kujitambulisha. Kimaliza kujitambulisha, analipa mahali, ndoa inakwenda. Baada ya miaka miwili mitatu utasikia, mimi sijui hata nilikuoaje wewe. Tayari mgogoro unaanza. Lakini reason behind, wengi kina dada wanapenda kuolewa na wengi vijana wanaoa kwa kushinikizwa. Kwa ndoa ya hivyo haiwezi ikaishi. Na ndio maana wazee wa zamani, ndoa nyingi, wachumba wengi walikuwa wanatafutiwa na wazazi wao, lengo na makusudi waitazame familia, ukoo mzima wanaishije. Lakini sasa hivi mtu umekwenda disco, umeingia zako Malaika, umeenda Royal, unakutana na mrembo, kavaa vizuri, mmeanza mahusiano wiki mbili ya tatu, mchumba. Instagram status za kumwaga, baada ya hapo nipeleke home, anakupeleka nyumbani, mahali siku hizi sio ishi, umelipa mahali. Harusi siku hizi tunachangiwa, unaanza kuziona zawadi za kwenye harusi, unaanza kujiandaa shela, unaiona suti utakayovaa, MC Mwangata atakavyosimama pale mbele, mapambo atakavyopamba, tayari unafikiria ndoa. Baada ya kutoka pale unafika nyumbani. Kuna kitu kimoja wanakiongea mara kwa mara, mabinti wengi wanalalamika, mwanaume amenioa, baada ya kunioa akabadilika. Hapa niwaambie, mabinti wengi hawatujui kwamba wanaume kwamba wanabadilika. Wanaume hawabadiliki. Wanaume wanaishi maisha yao yale yale, ila huwa wanaonekana wanabadilika kwa sababu ifuatayo. Mara nyingi unapotaka kumnasa samaki lazima umwekee chambo. Akishakula ile chambo, ukimtoa nje huwezi kuendelea kumpa chambo kwa sababu tayari umeshakumpata. Mabinti wengi unapomapproach, labda unataka kukutana nao, labda unasema bwana tukutane kwa mama basi tukapate chakula, anakwambia mimi unipeleke sehemu loko, haiwezekani, mimi utanipeleka Molena, sijui Malaika, ataja vile vijiwe vikubwa vikubwa. Mwanaume kwa sababu unamtaka utajipinda, utatafuta hela, unampeleka Molena, unakula chipsi ya buku 12, kuweka na kuku 20, kuja kuweka na Fanta ya buku 2, wewe utaifanya unywaji bia, unakunywa Fanta, yeye akiagiza Savana buku 6, kwa hiyo akinywa 6 imeshakatika laki. Kwa hiyo sasa atakwenda vile kwenda, siku amekuweka ndani, mtakwenda kula kwa mama basi, utaanza kulalamika, kabadilika siku hizi, ananiambia twende sehemu lokoloko. Alikuwa anakutaka, ndio maana alipigika ili akupate. Kwa hiyo wanaofanya watu wabadilika wanaume ni wanawake wenyewe. Ndio maana ndoa nyingi, mimi huwa naongea na watu, nawapa tips kina dada, kama mwanaume amekuita mara ya kwanza kutoka naye out, make sure kwamba hata kama unatumiaga vitu vya gharama, siku hiyo ficha makucha, fika pale, agiza Fanta yako ya baridi na maji madogo, unajua mpaka ukavimalize mazungumzo yatakayo yameisha. Lakini mabinti saizi akiitwa tu anakunywaga safari, akikanyaga pale, naomba desperado ya baridi, mwanaume anashtuka. Kwa hiyo akikuoa anaanza kuwaza huyu wa desperado mimi nitamweza. Mkifika tu kule na change, atakwambia usinywe pombe. Mbona unaingilia maisha yangu? Mimi nikuta kwa tunakunywa. Mgogoro wa ndoa umeanza. Kwa shida kubwa tunaanza kwa wachumba wenyewe, wanakopatana, jinsi walivyokutana, ndipo shida inapoanzia. Lakini kama ukifata misingi ya Mungu, ndoa ni paradiso ndogo.
Sawa, MC Mwangata, sorry, umenifungua na nimeweza kuelewa sana. Sasa tuame kwenye tuende sehemu nyingine kidogo. MC Mwangata, tuko 2020. Miaka 5 iliyopita niliwahi kuona umeshiriki kwenye siasa. Nataka nijue, je, mwaka mwingine wa uchaguzi mkuu umefika. Je, utashiriki siasa tena?
Labda mimi niwaambie watazamaji, mimi sio mwanasiasa as such kabisa, yani sio mwanasiasa. Mimi sana sana, Mungu akipenda huko mbele labda nitakuwa mchungaji, kwa sababu sasa ni mzee wa kanisa, lakini kuwa mwanasiasa ni ngumu sana.
Kwa nini 2015 ugombea?
Nataka nikupe mkasa kwa nini 2015 mimi niligombea. Of course si nabii sawa mimi, lakini 2015 ilipoanza vuguvugu lile la uchaguzi, mimi Mwangata moyoni mwangu nilisukumwa kusema kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayefaa kuwa rais ni John Pombe Magufuli. Na nikaandika kwenye mtandao wangu wa kijamii nikasema, iwapo Magufuli atapitishwa na CCM kugombea urais, mimi nitagombea udiwani. Umeelewa? Ilijaa sana peji yangu ya Facebook. Kila mtu alisema ya kwake, walitukana, walikejeli, walisema ya kwao. Mimi nilisimamia msimamo wangu ule ule, rais wa Jamhuri ya Muungano ni Magufuli, na kama akipitishwa mimi nitagombea udiwani. Piga mara akapitishwa na CCM kugombea udiwani. Moyoni dhamira yangu ikawa inanisuta, kama niliweka nadhiri lazima niitengue. Nilikataa, nilikataa. Mwishoni Jumapili, siku ya mwisho, Nikasema nitamkosea Mungu wangu. Kama nilisema ili na Mungu amefanya, wacha nichukue fomu. Na ndicho kilichonifanya mimi nikaenda kuchukua kugombea udiwani. Siku ya Jumapili, siku ya mwisho. Nikalipia kadi ya CCM, nikachukua fomu, nikajaza, nikairudisha. Basi nikaingia kwenye kinyang'anyiro. Sikupiga kampeni hata moja kwa sababu moyoni mwangu sikuwa nafikiria kuwa diwani. Hata wangenipa ungelishinda tu.
Lakini mbona ulivyokatwa ulilalamika sana, ulikuwa ni kibwagizo. Maana kila sherehe ulikuwa unasema jamani, mimi ndo diwani nilokatwa. Kwa nini ulilalamika sana ulivyokatwa?
Zile zilikuwa ni mbwembwe na swaga. Unajua unapokuwa kazini lazima uwe mbunifu. Nadhani kile kionjo ulikuwa unaona tulivyokuwa nakifurahia sana. Nikisema diwani niliyekatwa, watu wanashtuka ilikuwaje, wanaanza kuulizana pale. Nasema mimi niligombea bwana, wakanifyekelea mbali. Afu baadaye nasema nashukuru Mungu amenifyeka kwa sababu ningekuwa diwani inawezekana UMC ningeuacha, na mimi UMC uko kwenye moyo. Yaani uko kwenye damu. Kwa hiyo kilikuwa ni kibwagizo tu.
Nimekuona ukiendesha sherehe kubwa za hasasa viongozi, waziri mkuu pamoja na viongozi wengi, umepata nafasi ya kuongoza sherehe zao. Hivi kijana ambaye anataka kuwa MC akitaka kuongoza sherehe, kwanza akitaka kuwa MC afanye nini na aweze kufikia leo vya kuongoza matukio makubwa kama Mheshimiwa Waziri Mkuu, Rais na nani, anatakiwa afanye nini?
Kwanza ni kujitambua. Kuna watu wengine tuna vipaji lakini hatujitambui. Kipaji kinatakiwa kiendane na elimu, kujitambua kitu cha kwanza. Na unajua UMC sio darasani tu. UMC ni kama vile mpira. Mpira unaweza kufundishwa darasani, lakini kama hauna kipaji utakuwa mtu mgonga ugoko. Mpira unagonga unatokea kule. Lakini wale wenye talent akirushiwa tu mpira jinsi anavyo ureceive, unajua huyu ni mcheza mpira. Kwa hiyo MC tumegawanyika aina nyingi. Kama vile wacheza mpira, wapo wa kufundishwa, wapo wenye vipaji. Kwa kitu cha kwanza ni talent. Cha pili sasa ndio kuongezea taaluma. Siku hizi kuna semina nyingi, lakini vile vile kujifunza kwa wale waliotangulia, kusikiliza wao wanaongozaje sherehe. Si vibaya mwenzio akawa na sherehe, MC mwenzio ukachanga, ukaenda kukaa, ukamwona anafanyaje. Mara nyingi tumeambiwa tujifunze kwa wale waliofanikiwa. So unapomwona MC ni mzuri, hutakiwi kumchukia, hutakiwi kukompiti naye. Nenda kajifunze kwa nini yule anakuwa mzuri. Shida wengi huwa tunapata shida tukimwona MC mzuri, unataka uweke naye ligi, uweze kufika mbali. Jifunze kwa nini amekuwa mzuri, anapatia wapi. Mimi niliwafundisha wengi, nilikuwa nawapa hiyo. Nimefundisha MC wengi sana, lakini ninachowaambia kwanza, iga yale mema kutoka kwangu, alafu yatengeneze yawe ya kwako. Sawa? Kufanya kazi kwenye sherehe kubwa, vitu vingine ni Mungu tu. Mimi sherehe zote ninazofanya kubwa, sipigiwi debe na mtu. Yaani unakuta mtu alishakuona mahali fulani. Kwa mfano mimi Mheshimiwa PM ni jamaa yangu, alini promise mwenyewe sherehe yoyote ya kwake itakapofanyika popote, basi MC Mwangata nitakuwa MC.
Ndio maana alikubeka akakupeleka Ruangwa.
Nimepiga Ruangwa kule, kilomita buku nimeenda kule. Na nimepiga kazi, nimeacha historia. Kwa hiyo ameshakuwa ni jamaa yangu, na mheshimu, na mwadhimu, na msamini sana. Ni mtu mzito sana yule. Ukiona paka anakupigia simu Mwangata nenda Ruangwa mwenyewe, utakuwa mheshimu sana. It means ameona kitu ndani yako. So unatakiwa kile kitu ukitunze kisipotee. Punguza majivuno, makidai, kujisahau, ulevi wa aina yoyote, kwenye fani yoyote, kwenye kazi yoyote, ulevi, majivuno, makidai, kujisahau vinaua kabisa kipaji.
Sasa mimi swali langu la mwisho nataka nikuulize, nikiweka pesa, watu baki na ndugu, kipi kitakuwa cha kwanza na kipi kitakuwa cha pili na kipi kitakuwa cha mwisho?
Labda nikwambie kitu. Mimi kwangu mtaji mkubwa nilionao ni watu. Yaani ndugu ni nafasi ya tatu.
Kwa nini?
Nazungumza watu kwa sababu watu ndio wanaofanya mimi niishi. Watu ndio wanaonipa mimi kazi. Ndio maana sometimes wanakuwa kwa sherehe nawaambia watu, yani mimi napenda sana kazi kuliko mke wangu. Watu wanacheka. Kinaweza kawa ni kibwagizo lakini somo. Mke hawezi akakuona wewe bora kama huna fedha. Na mara nyingi huwa nawaambia watu, mimi ninavyoamini kwamba natakiwa niwe na fedha kuliko mke wangu. Sawa? Fedha ya mke wangu iwe ya ziada. Mimi natakiwa niwe na fedha kuliko mke wangu. Kwa hiyo mimi kwanza, kitu cha kwanza kabisa ni watu. Napenda sana rasilimali watu sababu najua faida yake. Mimi niliunguliwa nyumba Dodoma nzima ilizima, watu walinichangia, nyumba iliisha yote, ilibakia gofu. Bila watu ile nyumba isingeisha. Tunaona matajiri nyumba zinaungua wanazisahau miaka miwili mitatu. Mimi ni nani? Lakini watu walikimbia, yalijaa magari, utafikiri sijui kuna msiba wa nani.
Na ndani ya mwezi mmoja nyumba ikarudi mpya kuliko ile ya kwanza, kwa sababu ya watu wengine. Unawaza utawalipa nini, lakini ni ule ubinadamu. Watu walichanga, wengine wako China, anaona tu Facebook, anakupigia simu kwa sababu umewekeza kwa watu. Kwa mimi kwangu, kwanza mtaji watu, la pili fedha, tatu ndugu. Ndugu wapo tu, hata ni wakatayo wataendelea kuwepo tu.
Nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki